Mchezo watapewa ulinzi maalum, wakipewa pia chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki maalum ya kuwaongoza kwenye misafara yao ili wasipate shida yoyote ile, wafike uwanjani kwa wakati na mambo mengine yaendelee, wasiwe na stress yoyote. Hilo ndilo lengo letu kubwa. Lakini siku ya mchezo yenyewe kutakuwa na maafisa wa usalama ambao watakuwepo kwenye maeneo ya makambi ya hizo timu ili usalama uzingatiwe kuanzia kule mpaka uwanjani. Huo ni uhakika na ni jambo ambalo sisi tunaamini litasaidia pia kuondoa mambo mengine yoyote yale ambayo yamekuwa yakijitokeza na ni nje ya taratibu zetu sisi kwa maana ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na TFF. Lakini kuna jambo ambalo ningependa kuwajuza kwamba michezo mingi kama si yote kumekuwa na mageti ya kuingilia, mageti mawili makubwa kwa maana geti A na geti B, lakini pia kumekuwa na geti kuu, geti ambalo linatumika kuingia magari. Lile geti litatumika kwa magari tu. Pembeni ya lile geti kuu kuna mageti mawili. Mara zote tumekuwa tukitumia geti moja, geti la upande wa Duse ambao ni upande wa kaskazini. Geti lile limekuwa likitumika kwa wadau ambao wamepewa mialiko na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na wanahabari. Lakini kitu ambacho napenda kuwajuza ni kwamba kutakuwa na geti lingine dogo upande wa kusini mwa geti kuu ambapo mageti haya mawili sasa yatagawanywa. Geti la upande wa kaskazini litakuwa maalum kwa ajili ya wanahabari tu. Litakuwa maalum kwa ajili ya wanahabari na maafisa wengine wa mchezo ambao wataingia uwanjani kwa kutumia accreditation maalum zitakazotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Geti la upande wa kusini, geti dogo kusini mwa geti kuu litatumika kwa ajili ya wadau wote ambao watakuwa wamepewa mialiko kwa maana ya complimentary tickets na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Niwakumbushe silaha za aina yoyote haziruhusiwi katika mchezo huu. Kama kwa hadhi yako, kwa matakwa yako unamiliki silaha, unashauriwa na vyombo vya ulinzi na usalama kufika kituo cha polisi kilicho karibu nawe kukabidhi silaha yako, ndipo uingie uwanjani, na baada ya mchezo huo utatoka na kwenda kwenye kile kituo kwenda kuchukua silaha yako. Nasisitiza, ukifika getini ukiwa na silaha ya aina yoyote hutoruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa wale ambao wanamiliki silaha kihalali kwamba wanashauriwa wafike kituo cha polisi cha karibu. Kwa pale Benjamin Mkapa, nafikiri kituo cha polisi cha Chang'ombe pale na ni kituo sahihi kwenda pale kukabidhi silaha yako ili basi uende uwanjani ukashuhudie mchezo. Nimeshatangulia kwa kusema kwamba usalama pale ni 100%, kwa hiyo huna haja ya kwenda pale na silaha yako ya aina yoyote. Ya wenzetu wa usalama barabarani wameshatuthibitishia kwamba kero ile ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakikutana nayo, wadau wengi wamekuwa wakilalamikia kero ya barabara zinazokwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siku za michezo hii mikubwa kuwa na msongamano wa magari, wametuthibitishia kwamba kero hiyo haitokuwepo. Watajitahidi kufanya kila linalowezekana kwa mujibu wa utaalamu wao kuhakikisha barabara zote zitakazokuwa zinaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siku hiyo ya mchezo zinakuwa nyeupe, zinakuwa zinaruhusu zaidi magari yanayokwenda huko kupata nafasi ya kufika uwanjani kwa wakati. Jambo hilo pia litafanyika wakati wa kutoka, kwamba barabara zote zinazotoka uwanja wa Benjamin Mkapa zitafunguliwa na zitapewa uhuru wa kwenda nje ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo baada ya mchezo kutamatika, basi wadau na mashabiki wa Ligi Kuu ya NBC watakaokuwa uwanjani basi watapata nafasi ya kutoka uwanjani kwa urahisi na wepesi, na kwamba kero hiyo basi tunakwenda kuizika rasmi. Niwakaribishe sana bila hofu yoyote wale ambao wamekuwa wakihofia kuja kushuhudia Kariakoo Derby kwa kikwazo hiki cha foleni na kadhalika, basi waondoe hofu. Tumeandaa mazingira rafiki kwa ajili yao na hawatojutia kuja kushuhudia mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club maarufu kama Kariakoo Derby. Lakini pia niwakumbushe wale ambao watakuwa wamepata mialiko. Mialiko hapa nazungumzia complimentary tickets, kwamba mialiko yote itakuwa na majina.
Kama mwaliko wako umeandikwa jina lako na kwa dharura yoyote ile utashindwa kufika uwanjani, basi mwaliko wako unakuwa umekufa rasmi. Usimkabidhi mtu yeyote mwaliko wako kwa sababu hatoruhusiwa kuingia uwanjani. Watu wote walioalikwa majina yao yatakuwepo pale getini na yatakuwa yana tiketi zinakaguliwa kwa kufuata yale majina, na yeyote atakayekuja pale ambaye amebeba mwaliko usio wake hatoruhusiwa kuingia. Sasa sisi tunaalika wadau wetu watu wazito, watu wakubwa, na si vema sana basi mtu mzito, mtu mkubwa afike pale getini afu aambiwe mwaliko huu hauna jina lako, kwa hiyo unapaswa kuondoka kurejea nyumbani. Si kitu kizuri, na namna pekee ya kukiepuka sisi tumeona ni kuitisha mkutano huu, kuzungumza na vyombo vya habari, na vyombo vya habari vimekuwa vikishirikiana nasi vizuri, vitaufikisha ujumbe kwa wadau hao, na kwamba kila anayekuja uwanjani basi hakikishe amebeba mwaliko wenye jina lake. Lakini pia kuna jambo linalohusisha mashabiki wanaokuja uwanjani. Mashabiki wengi wamekuwa wakifika uwanjani wakiwa wameambatana na watoto wadogo, ambao watoto wadogo wakifika pale getini, shabiki ameongozana nao watatu wanne, akifika pale getini anaruhusiwa kuingia uwanjani. Ubaya unakuwa ni kwamba shabiki yule akiingia uwanjani, wale watoto